Shangazi, yanafanyia vitendo vya kinyama ambavyo mwanamke yoyote yule hapaswi kufanyiwa shangazi. Hivi kweli shangazi, kwa hali ya ubinadamu tu shangazi yangu, inawezekanaje mimi naletea mwanamke ndani kwangu mimi, halafu anafika anaanza kunichamba, ananichambua mimi kama karanga, halafu ananipiga? Kweli shangazi, jamani, huu ni ubinadamu shangazi yangu? Eti shangazi, na hali ya kuwa inajulikana kabisa mwanamke ana roho ndogo, huwa anakwazika tu na kitu kidogo. Kwa nini lakini shangazi? Kwa nini mimi nifanyie yote hayo shangazi yangu? Nimefanya nini mimi shangazi? Kwa nini mimi nanyanyasika sana? Shangazi yangu, mimi nanyanyasika sana shangazi. Inauma sana sana tu shangazi. Ana binti yangu, unajua mimi kuna wakati huwa naogopa kuusema ukweli kwako kwa sababu wewe huwa haupendi kitu kinachoitwa ukweli. Lakini pia huwa natamani mwanangu nikuongoze, nikuonye moja kwa moja, lakini wewe ni mkorofi sana. Mwanangu, wewe huwa ni mkorofi kwa kupitiliza. Unajua kuna wakati niliamua kuyavulia hayo, niliamua kuyaoga. Nilikwambia mwanangu, hata kama mwanaume ni mpole, haoni wala hasikii kwa yale unayomfanyia, lakini mwanangu, dunia inabadilika, nyakati zinabadilika mwanangu. Nilikwambia mwanangu, jitahidi umheshimu sana mume wako. Unajua, unaweza ukawa na mwanaume anakupenda sana, unamfanyia vituko havioni, na wala sio kwamba mwanangu anakuwa haoni, anakuwa anaona, lakini upendo wake kwako unakuwa umezidi, kwa hiyo anafanya kama vile haoni. Lakini ujue mambo yanabadilika, kama nilivyokuambia mwanangu, dunia inazunguka, mambo yanageuka mara moja mwanangu. Sasa hebu ona, wewe hapo umefanya kitu kimoja tu, lakini ona unavyoumia mwanangu. Je, wewe fanyia kwa muda mrefu mambo mengi, yani wewe ona hayo yote, hapo bado hujatukanwa, hajakufukuza kwenye nyumba yake, hapo bado mwanangu, lakini umeumia. Je, uliomfanyia mwanangu? Nashindwa hata nikwambie nini. Hili swala la kubadili hati ya nyumba, mimi naanzia wapi? Unajua mwanangu Juma nilimkubalia tu, nikamwambia nipe ndani ya siku 2 nifikirie, nitampa majibu. Niliona nisimkatalie moja kwa moja, lakini swala gumu sana. Kwanza nikifanya hivyo, nitakuwa nimeongea uongo, nitakuwa nimedanganya na sio vizuri. Uende nyumba imeshauzwa au ina mpango wa kuuzwa. Sasa Juma anataka aiuze nyumba mara mbili. Ngoja nikaombe ushauri ili nijue hili swala limekaaje, lakini siwezi kufanya moja kwa moja. Hapa kutakuwa kuna kitu, maana Juma akili zake huyu mwanangu zinamtosha yeye tu, akipewa mtu mwingine akili zake zinambana. Hapana kabisa.
Tena sasa hii itakuwa ni formula babu kubwa hii. Inabidi mama afanye harakati, abadilishe hati ya usajili, abadilishe hati ya umiliki, aweke majina yake, ayuze hiyo nyumba. Ubaya ubaya tu. Yaani kama mlikuwa mnafikiria kwamba mtanikaba deni kwenye nyumba, inabidi nyumba niiuze sasa ili mwanze kuhangaika na mimi. Najua mimi hamtonifanya chochote kile. Hamwezi kunifunga, hamwezi. Hata kama mkinifunga, hakuna gereza ambalo linamfunga mtu anayedaiwa, halipo. Gereza linamfunga mtu aliyefanya kosa la jinai au utakatishaji wa fedha. Lakini mimi sina kosa la jinai. Lile ni kosa la madai, na dawa ya deni ni kulikubali tu deni. Ukishalikubali deni, utakuwa unaambia nitalipa shilingi 1000 moja kila mwezi. Sasa 1000 moja kila mwezi mnanidai milioni karibia 30, mtakubali tu, mwisho mtaniacha hivyo hivyo tu. Mimi najua.
Hii ndio karata yangu ya mwisho. Karata yangu ya mwisho hii. Na hii karata inabidi aicheze mama peke yake, sio mtu mwingine. Yaani mama akiniangusha tu basi na mimi nitakuwa nimeanguka. Hii nyumba inabidi iuzwe. Hakuna cha Nshomile, hakuna cha mke wa Nshomile, hakuna cha mdogo wangu mpuuzi Azam. Hao panya wote wauzwe kwenye hiyo nyumba. Wauzwe kwenye hiyo nyumba. Tena ikibidi na wao wapigwe bei, wathamanishwe na watu waliomo humo wote wauzwe, waongeze thamani ya nyumba. Ala, mnanitelekeza tu, mnawaza mimi sina mafikirio mengine. Sasa amekuja mama, amekuja mama asimamie show mwenyewe. Nishampa formula na maelekezo. Mama, kazi kwako huko, kapambane. Hakikisha mama unapambana, unapata mteja na hawa viongozi wa serikali, tuwauziemo hao panya wote. Si Nshomile, mke wake, mdogo wangu Azamu mshenzi yule kabisa. Uza takataka zote humo.
Ina maana mkulima wangu bado anatukazikazi eh? Maana nimesubiri subiri hapa hata haji. Inatakiwa aje tuyamalize leo haya, tuyajadili kabisa yaishe. Maana mimi ninachotaka mimi, kwanza anipe milioni 2 ya koti la babu, halafu milioni 1 ya kibaragashia cha babu, halafu tena inatakiwa anipe 500,000 kwa ajili ya vitenge vya bibi. Baada ya hapo sasa anipe angalau milioni 3 ya uchungu wa mama kumzaa mke wake mtarajiwa. Yaani mimi akishanipa hizo pesa hata achukue mke wake, mimi nakuwa sina shida kabisa. Halafu ananiachia mimi kazi, hata akinipa nusu kazi sasa nitaanza kumshughulikia huyu queen, nitamtisha kumlaani mpaka atakubali kuolewa naye. Kama nayaona mamilioni hayo dokta kakaa nayo. Jamani, kuzaa mtoto wa kike alafu mzuri laha eh? Jamani, pesa hizo zinanukia.
Teleza, habari yako?
Njema tu, karibu tupo, karibu sana. Habari za siku nyingi.
Habari ni nzuri tu. Tunaendelea kupambana, lakini pia nilikuwa nimekuja kumwona bosi mzee Labani, sijui kama nimemkuta, manake nilikuwa nahitaji nichukue mzigo. Nimepata kandarasi fulani ya watu ambao wanataka kufungua biashara za utalii, kwa hivyo watahitaji magari ya kiwango ambacho najua kampuni hii ina uwezo wa kumudu hiyo shughuli. Sasa kama unavyojua mimi pia ni dalali, nahitaji nipate kiasi cha juu. Nilihitaji niongee na bosi walau nipate walau niwe napata asilimia hata moja tu kwa kila manunuzi ya gari moja. Manake unahitajika mzigo wa package ya gari 18. Zitahitajika Coaster bus, gari za kawaida Land Cruisers na hizi four wheels. Kwa hivyo nikaona kwamba nionane na bosi ili walau anifanyie discount kidogo, walau anipate kiasi kidogo kidogo kwa kila gari. Si unajua maisha hapa mjini na kampuni yenu pekee ndio ina uwezo wa kuuzia watu bidhaa zote hizi.
Oh, karibu, karibu sana sana. Tunakukaribisha sana. Oh, milango yetu ipo wazi muda wote. Na bosi umemkuta, na hata kama ungekuwa hujamkuta bosi, tungempigia simu angekuja kwa haraka zaidi. Na kama ulivyosema, kampuni yetu inatoa 5% kwa kila mteja anunua gari. Na hiyo ni shukrani yetu kwake, kwa huyo mteja anayetuchangia. Kwa kweli kampuni yetu inajitahidi sana kujali wateja. Ni kampuni mbili tu, kampuni yetu hii na kampuni ya Soft Motors, kampuni ya mke wa bosi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana. Kaka, mambo za siku jamani, yaani umepotea wewe, yaani hata hauonekani, na simu yako huwa napiga sana lakini haipatikani. Naona leo umekuja kututembelea kwenye ofisi yetu, lakini najua umeanzia tu kwa Teleza unavyompenda, sijui wengine huwa hutuoni.
Oh, hapana, sio kwamba naanzia kwa Teleza kwa sababu labda nampenda sana, sio kweli. Teleza ni secretary, lazima nianzie pale, lakini pia huwezi ukaenda sehemu yote ile kupata huduma ofisi kubwa kama hizi, lazima uanzie kwa secretary. Secretary ndo ana control ofisi yote, ni secretary na PS wa ofisi, hao ndo wana control hayo mambo. Nadhani hilo halijanileta pia.
Nahitaji nikaonane na bosi. Naona umenikatisha tu hapa njiani. Samahani, tutaongea baadaye basi.
Sawa, nakusubiria, lakini naomba ujue huwa unajali na hisia za wenzako. Naomba tu nikukumbushe hilo. Unajua mwenzako nakupenda, nakupenda sana ujue. Lakini usifikiri nakupenda eti kama unavyojua wewe unavyomaanisha. Mimi napenda tu kuonana na wewe. Basi nenda, nisikucheleweshe kwa bosi. Nitakusubiria hapa hapa.
Ehe, bora kabisa tukae ili tuzungumze vizuri, uweze kunielewa.
Sawa Dominic, tumekaa lakini nimekaa kwa heshima yako. Kama unavyojua, mimi naishi na mwanaume. Haipaswi niongee na wewe kwa muda mrefu kupita kiasi au kukaa nawe kwa muda mrefu. Aya, naomba uniambie, kitu gani kimekuleta kwangu na unataka uniambie nini? Niambie basi upesi.
Yule, awali ya yote nataka nikwambie, nadhani unajua mimi nawe tumetoka wapi na tulikuwa tuna malengo yapi, lakini pia unajua nimetumia gharama ngapi pia. Simaanishi kwamba labda nilikuwa nikikupa pesa ili nikununue, hapana, lakini namaanisha kwamba nimetumia gharama ya muda mrefu sana kuishi na wewe na kuwekeza kwako. Nimekujenga kwa kipindi kirefu sana, lakini ghafla ilitokea kitu ambacho mimi sikuelewa ni kitu gani. Sijui kama ni tamaa au labda ni ushawishi tu wa watu. Sijui ulijiingizaje kwenye mapenzi na yule bwana anaitwa Katunzi. Ila issue sio kwamba labda anakuambia tumetoka wapi na tumefanya nini, kwa sababu tayari ushachukua uamuzi, sina namna ya kuweza kurudisha muda nyuma. Lakini Juliet, kuna kitu nachokiona kwako kibaya. Huyu mtu uliye naye sio mtu mzuri Juliet. Huyu Katunzi, huyu msanii atakuumiza, anakufanyia vitu ambavyo sio vizuri, sisi tunaviona. Juliet, sio kwamba nakuonea wivu. Unaweza ukahisi kama nakuonea wivu, lakini sio kweli Juliet. Sisi tulioko huku nje tunaona kila kitu kinachoendelea. Huyu mtu ana wanawake wengi sana, lakini bado huyu mtu historia yake sio mkweli kwenye mapenzi. Amekuwa kwenye mahusiano na watu wengi sana, lakini ana tabia akiwa na wewe kwenye mahusiano anakuwa na wewe kwa sababu ya kitu maalum. Yaani kama hauna pesa hawezi akawa na wewe eh? Hebu fikiria Juliet, kama utaamua kujiumbisha na kujiingiza kwenye wimbi baya kama hili la vita vya mapenzi, itakuwaje? Na kuhurumia kwa sababu wewe bado ni ndugu yangu pia, hata kama umenikataa, lakini bado ni mwanamke anayependa kukuona ukifanikiwa, sipendi kuona ukiharibikiwa. Mbali na hivyo tu Juliet, bado zile chembe za upendo wangu kwako zipo, zipo Juliet. Kuna wakati baba alinishauri nisiwe hata karibu na wewe kabisa, lakini nashindwa kwa sababu ya ule msukumo wa damu, msukumo wa hisia za ndani zilizoko ndani yangu. Juliet, nisikilize na unielewe.
We Dominic, nisikilize Dominic. Yaani mimi najua umekuja kuniambia kitu cha maana, kumbe umeniletea umbea umbea tu. Mwanaume mzima ovyo. Yaani mwanaume unakuwa na tabia za kike. Kisa nimekukataa unakuja kumkandia mwanaume mwenzio. Kwa sababu sasa hivi unamuona anang'aa, handsome boy kuliko wewe, ana mvuto, superstar. Sasa nisikize kwa umakini. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Na ukija hapa uje na shida zinazokuhusu wewe na sio shida zinazomhusu mume wangu, Katunzi wangu. Muone mwanaume mzima ovyo, pumbavu, mshenzi kabisa, mjinga mmoja.
Naomba kwanza nisamehe kwa kuweza kuchelewa. Ni kwa sababu ya foleni za hapa Dar kama unavyojua. Nilikuwa sina namna mpenzi. Najua nimekuweka sana lakini usijali. Imekuwa wakati mwingine ni kawaida yangu kukawiza na kuweka eneo fulani unakaa sana, lakini kutokana na mazingira ya kazi yangu, wakati mwingine unakuta niko studio na nakuwa sijamalizia kazi, lakini pia unakuta kuna watu nazungumza nao, inakuwa ni ngumu kutoka, lakini naomba unisamehe. Nisamehe sana, sintorudia mpenzi.
Usijali mpenzi wangu, hauna haja ya kujitetea hivyo. Sasa unajitetea hivyo kisa nini sasa?
Mimi mbona sijasema chochote? Kwa hiyo mimi nikulalamikie eti kisa muda? Hapana, siwezi. Kumbuka hata mimi huwa nachelewa. Sio wewe tu. Usihofu kipenzi.
Diana, Diana, hizo kauli zako zinazidi kunimaliza sana mwenzio. Katika maisha yangu ya mahusiano kutana na mwanamke mstaarabu na mwenye kauli laini kama wewe Diana. Kuna wakati najikuta nimekuahidi vitu ambavyo siwezi kuvifanya kwako Diana. Natamani nikuahidi kwamba nikununulie nyota na mwezi zote nikukabidhi wewe Diana. Kitu ambacho siwezi, lakini kwa sababu ya hisia kali za mapenzi zilizoko kwenye kifua changu. Diana, hata kama ikitokea ukanifanyia chest surgery, utaikuta sura yako imetanda sana kila sehemu. Diana, nakupenda kiasi kwamba nashindwa kuzizuia hisia zangu. Natamani hadi nije nyumbani kwenu usiku. Natamani nije nigonge mlango bila kujali kuna walinzi, bila kujali kuna mbwa wakali, bila kujali kuna baba yako ambaye anaweza akanimind kinoma yani. Lakini Diana, nakupenda sana. Nakupenda mno Diana. Angalia Diana jinsi sura yako ilivyo ya mviringo. Macho yako mazuri, macho yenye hisia. Mdomo wako ndo unanikosha kabisa. Mdomo ambao unanilazimisha nikuombe denda kila wakati Diana. Nahisi Diana, wewe uliumbwa kwa udongo wa upendeleo. Mwenyezi Mungu alichukua udongo ambapo hajawahi kuchukua sehemu yoyote ile. Hajawahi kumwekea mwanadamu yoyote ile isipokuwa wewe. Kuna wakati nikikuangalia Diana nakuwa sijiwezi. Natamani nikukumbatie nipate harufu kweli ya ndani. Unajua una harufu fulani ambayo hana mtu yoyote yule katika dunia hii. Harufu ambayo haihitaji ujipulizie perfume ya aina yoyote ile. Harufu ambayo Mwenyezi Mungu kakuumbia nzuri, haifanani na yoyote. Diana, tafadhali njoo nipe kumbatio lako. Nimekumisi mwenzio. Nakupenda sana mpenzi. Oh, sijiwezi baby.
Amina, una tatizo gani? Unajua mimi sikuelewi elewi. Unawaza nini mwanangu? Mambo ya mtihani yameshapita. Sasa hivi mwanangu hauwazi chuo, hauwazi chochote kile. Lakini nashangaa, unashinda umelala. Muda wote upo ndani. Mwanangu, inatakiwa na yule msanii, yule katunzi. Sasa unavyoshinda ndani mwanangu, watu watakuonaje? Watu watakuonaje mwanangu? Unajua kuwa na yule msanii ni kiki kubwa. Ni kiki kubwa sana mwanangu. Inatakiwa uje upate ubalozi. Sasa ubalozi mwanangu utautoa wapi bila katunzi? Bila ule msanii? Angalau mwanangu uje hata balozi wa chupi, losheni. Yaani ukishaanza kutembea na yule, utakuwa balozi wa vitu tofauti tofauti. Watu wote watakuwa wanakutaka wewe. Kwa sababu utakuwa ni mtu maarufu, superstar, mwanamtindo mkubwa. Kwa mwanangu changamka. Wewe wasema tu mama, kwa sababu haujui. Na wakati mwingine natamani usijue kabisa mama. Lakini mama ukijua, utanionea huruma. Lakini acha tu nikwambie mama, angalau kwa machache. Mama, unajua Katunzi ameni block. Katunzi mama, hata Instagram mama ameni unfollow. Hataki kusikia sauti yangu, hataki kuniona. Yaani mama, hata nikimtumia SMS hanijibu. Hata nikiazima simu kwa mtu, akisikia sauti yangu tu anakata. Au akiamua kuongea na mimi mama, ananitukana, ananiambia maneno mabaya mabaya tu ya kunikera mimi. Mama, hapa nimejikaza sana, naumia. Naumia sana mamangu.
Vipi majukumu ya kazi yanaendeleaje? Maana najua nina muda hatujakaa tukazungumza, ila naamini kwamba kila kitu kiko sawa, maana kila mara napokea simu, napokea email mbalimbali zinazopongeza utendaji wako wa kazi, lakini pia kampuni inaenda vizuri. Pengine labda kuna changamoto inayokukabili.
Kwa kweli kaka, mi nashukuru majukumu yanaendelea vizuri na kazi naendelea kufanya. Changamoto huwa hazikosi kazini, Lakini pia kuhusu utendaji uko vizuri kwa kweli, isipokuwa kulikuwa kuna changamoto moja tu ambayo ilikuwa inanikabili. Kulikuwa kuna changamoto ya mazoea ya watu pale kazini. Watu walikuwa wameshazoea kuja kazini muda wanaotaka wao. Watu walikuwa wanajipa likizo, watu walikuwa wanatoa huduma wanavyojisikia, yaani kiasi kwamba mteja anaweza akaja akaangaliwa akahojiwa anavyojisikia yeye mhudumu, yaani hata usimjali kabisa. Kwa hiyo nashukuru nimefanikiwa ili kulidhibiti kwa 50%, lakini kuna mambo mengine mazito ambayo imebidi nije nizungumze na Sofia ili anipe ruhusa niyashughulikie tu mimi kama mimi, maana namuona kama vile afya yake hajiwezi kwa sasa.
Safi sana. Natumaini kwamba kazi utaiendesha vizuri, wala usijali hizo changamoto, nitashirikiana na wewe, tutazitatua. Vipi kuhusu familia yako?
Familia yangu haijambo, hawajambo kabisa, isipokuwa nilikuwa na mchakato wa kuhama pale napoishi, nahitaji nihame. Nimeona tu nibadilishe mazingira kaka, pia kwa ajili ya kupisha usumbufu na kero mbalimbali. Nahitaji nihame.
Kuhama?